Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari hizo. Najua ni wengi huwa tunafurahi pindi tunapopata habari za kutufurahisha ama habari ambazo huenda ilikuwa ni hitaji letu kwa muda mrefu na zinatimia kwa wakati huo, lakini wengine tunaumia sana pindi ambapo matarajio yetu yanakuwa tofauti na kile tulichokitarajia. Una expect labda let's say kupata shilingi let's say 2000 ama dola 2, alafu unakuja kupata shilingi 1000 ama dola 1. Hapo moyo lazima uumie, japo huwezi ukawa na namna yoyote ile ya kufanya. Huenda kuna baadhi ya kazi ambazo unaweza ukaboresha zaidi na ukapata zaidi, lakini hakuna kitu kibaya kama kutabiri ama kumfanya ama kumuombea mabaya mwenzio. Umeshawahi kusikia fulani kazushiwa kifo ama fulani katengenezewa mazingira ya kuuawa? Katika hali ya ubinadamu inakuwa si jambo jema sana. Tunajua ni kipindi sasa Harmonize kawakimbiza wengi sana. Hiyo twende mbele turudi nyuma, ni miongoni mwa wasanii kwa Tanzania bara ambao wameukimbiza mwaka na wamekimbiza miaka mingi kidogo. Sasa hii imejenga chuki kwa baadhi ya watu ambao wamenuia na kufanya kitu kibaya ambacho ni kibaya vilivyo. Tumepokea taarifa mbaya sana za kusikitisha muda huu juu ya watu ambao si watu wenye nia njema, na thubutu kusema hivyo kwa sababu kwa tendo hili ambalo wamelizungumza ama wamelipanga kwa namna moja ama nyingine si zuri. Alishawahi kuimba mwanadada mmoja kwamba kuna shimo nachimbiwa ili liweze kunifukia kabisa, lakini maajabu ya Mungu, mara nyingi maadui ambao huwa wanachimba shimo kwa ajili ya mtu mwingine basi huwa linawafukia wenyewe. Lakini ni tofauti kidogo kwa Harmonize kwa jambo hili. Imefikia hatua, imagine, mpaka Sarah kumuhusisha humu ndani na amemind vibaya mno. Unajua wenzetu, siwezi kusema kwa sababu ni mzungu, hapana, ila naweza nikasema kwa sababu ana akili timamu na ni muelewa, sababu kuna wazungu wengine ambao pia akili ni hivyo, changamoto, lakini huyu amejaliwa kuwa na utashi na uchambuzi mkubwa wa mambo, na ndio maana ameshindwa kutumbukia kwenye mtego huu ambao aliwekewa. Huenda mtu unaweza usigundue ama usitambue ukahisi huu ni mtego tu kwa ajili ya Harmonize peke yake, lakini yeye amefumbua na kujua kwamba athari si kwa Harmonize bali wanaoathirika ni wengi zaidi, akiwemo wale ambao wako chini ya Harmonize, lakini Harmonize pia na familia ambayo inamtegemea na inatarajia mambo mengi kutoka kwake. Sasa issue yenyewe iko hivi. Unajua katika kipindi ambacho Harmonize anafanya vizuri zaidi katika tasnia hii ya muziki, kuna kundi la watu ambao hawapendi kumuona akiendelea kupendeza. Hii ipo katika maisha yote, katika maisha ya kawaida, kwamba si watu wote wanafurahishwa na kile unachokifanya. Sasa kuna mpango maalum ama njama ambazo tumezinyaka kutoka chini chini kwamba kuna mpango mtu kachimbiwa kaburi kabisa ili aweze kufukiwa na kuangamizwa kabisa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inakuwa si rafiki sana na si la kibinadamu kabisa. Kwa sababu kwa nini au mtengeneze mazingira hayo? Yani kaburi ni kwamba mtu anatengenezewa kuuawa kabisa, watu wasijue kama kuna mtu alikuwa anaitwa Harmonize katika tasnia hii, jambo ambalo ni ngumu sana. Mara nyingi huwa anasema jambo ambalo Mungu amelipanga mwanadamu kulipangua ni vigumu sana. Na Mungu akiamua wewe utafanikiwa siku fulani, hata ulazimishe vipi, huwezi ukafanikiwa kabla ya siku husika. Sasa kuzuia riziki ya mtu ni sawa na kupambana na Mungu kwamba kwa nini umembarikia fulani? Na Mungu tunasema haulizwi, hii kwa imani zote, Mungu huwa haulizwi wala hashauriwi, anafanya vile anavyoona yeye ni vema, na kweli huwa anafanya vema, haijalishi itakuachia maumivu kiasi gani. Sasa mipango mikubwa ni kumuua Harmonize kimuziki, ni kuua jina lake katika ulimwengu wa muziki. Kuna vitu vingi vinaendelea, kuna mambo mengi yanaibuliwa, yote ikiwa ni against Konde Gang. Kwa nini Konde Gang? Kwa sababu wanasema siku zote chenye nguvu ndicho hupata wapinzani wengi sana. Hakuna mtu ambaye angepanga kupambana na Rajabu Enzi hizo yuko Chitohori huko kwao Mtwara. Hakuna mtu ambaye angeweza kupanga kupambana na Diamond Platnumz. Enzi hizo ni Nasibu, hajulikani huko Tandale, hakuna. Lakini saizi ugomvi ama ushindani unazidi kuwa mkubwa kutokana na kwamba amefanya mambo makubwa na yameonekana. Mfano tu ni kusimamisha record label na kusaidia vijana wengi ambao kwa namna moja ama nyingine na wao wanakuwa na nafasi ya kusaidia watu wengine. Ukweli ni kwamba wengi wanahusisha story inasemekana kwamba watu ambao wanafanya mipango hiyo, mipango mingi inatoka WCB, na ndio maana wamepanga hata kumtumia Sarah. Sasa Sarah bwana Misharat, kwa kuwa na yeye akili imekuwa ni kubwa sana, ametumia wasaa wake ama wakati wake kuweka wazi kupitia katika Insta story yake ambako ameandika kwamba you can't use me anymore, kwamba huwezi ukanitumia mimi tena, na amesisitiza kabisa kwamba kuna faida gani ya kunitumia mimi kumwangamiza mtu kwenye faida ambayo mimi sinufaiki kwa chochote wala siathiriki kwa chochote kwa uwepo wake. Sasa hii watu waka connect dots moja kwa moja kwamba wow, kumbe zile picha za Sallam SK zinazomuonyesha Sarah yuko pamoja naye ilikuwa ni njia mojawapo ya kupoteza topic ya Harmonize katika tasnia. Lakini cha ajabu sasa ni kwamba ndo kwanza jina la Harmonize linazidi kuwa katika midomo ya watu, kwa sababu watu wana share videos ambazo zinamuonyesha Sarah akiwa na Sallam SK ambaye tunajua dhahiri kwamba ni manager, tena international manager wa Diamond Platnumz, kwamba aha, njoo uone huku Harmonize, Harmonize. Wengine wanaenda mbali kabisa kwamba wanafuata makombo ya Harmonize, japo sina hakika na sifahamu kama kweli kwenye mapenzi ama kwenye mahusiano kuna kuwaga na makombo. Hii sifahamu sana na siwezi kusema zaidi juu ya hilo, ila ukweli ni kwamba watu wanaunganisha maneno kutokana na uhalisia wa video hizo, huku wengi wakiamini dhahiri kwamba lengo kubwa ama mtu mkubwa ambaye anapambana kumdondosha Harmonize ni bosi wake wa zamani ama kaka yake pendwa kabisa. Kinachoshangaza na kuumiza na kurudisha mbali zaidi muziki wetu ni kwamba hakuna umoja kabisa. Japo kidogo tunaona angalau kuna kuwa na tumaini kwa upande wa Konde Music na Kings Music, lakini sidhani kama huo umoja ni ule ambao wengi tuliutarajia kwa kiwango kikubwa zaidi. Si rahisi kufikia umoja ambao wenzetu Nigeria, wenzetu Ghana wanakuwa na wenzetu Marekani, wenzetu maeneo yote ambako muziki umekuwa zaidi na tasnia zao. Na ushirikiano si katika sekta ya muziki peke yake, lakini tunaona pia waandaaji na watayarishaji wa filamu pia Tanzania wanafeli kila uchao, wanaanguka kwa sababu ya kukosa mwendelezo, kwa sababu ya kukosa ushirikiano, kwa sababu ya kutokuwa na umoja kabisa. Sasa nini kifanyike? Nadhani ni wewe pia ndugu mpenzi mtazamaji una nafasi ya kutupa onyo, ya kutupa mahusia, lakini ya kutupa mawazo yako na ukaandika hapo chini. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia, ni jambo muhimu zaidi na la msingi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Alafu sisi tutapita na comment yako moja kwa moja mara baada ya kusubscribe. Bonyeza alama kengele itakayokujia ili uweze kuturn on notification, share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.